Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ubinafsi ni sawa na kifo, lakini upendo ni sawa na uzima. Sasa kama kuna njia moja tunayopaswa kuomba ni kuomba hivi: Mungu nisaidie niache ubinafsi. Sina umuhimu mkubwa kama ninavyofikiria. Kweli tuna umuhimu kwa Mungu, lakini hebu nikwambie, si wewe peke yako dunia nzima unaitaka mambo yaende kama unavyotaka. Tena si wewe peke yako unastahili mambo ya kuenda kama unavyotaka. Kwa nini lazima niende kula mahali ninapotaka kesho na Dave aende kula mahali ambapo hapendi? Je, mimi ni muhimu zaidi kumshinda yeye? Naweza kusema nilifanya kazi sana wikendi, lakini kuna uwezekano kwamba kukaa hapo alipo na kunisikiliza mimi kama anavyofanya ni kazi ngumu kuliko ile anayofanya mimi. Nakwambia Dave ameketi kwa maelfu na maelfu na maelfu. Nilimwambia kitu kuhusu kile nitakachohubiri usiku wa leo, na mmoja wa watu waliokuwa nasi alisema kitu, alisema ndio, nimesikia mahubiri kama hayo mara 5,000. Lakini unajua nini, huwa yuko makini sana. Huwa anacheka kila ninapowachekesha watu. Huwa ananitia moyo. Kwa hivyo anafanya kazi ni kwa njia tofauti, lakini yuko nami hapa. Unaona, sisi sote hujifikiria sisi peke yetu, na kila kitu kinakuwa ni na mimi je, na mimi je, na mimi je, na mimi je. Si wewe tu ndio uko duniani, na tukiendelea kujifikiria sisi peke yetu tutafadhaika. Na tuangalie Timotheo wa kwanza 5:6. Timotheo wa kwanza 5:6, bali yeye asiyejizuia nafsi yake, anayependa anasa, amekufa ingawa yu hai. Jamani, hicho ni kifungu kizuri ajabu. Kwa hivyo hiyo miaka yangu yote nilipokuwa najifikiria mimi tu, sikujali kuhusu furaha ya watu wengine ila yangu. Kila mtu alipaswa kuishi ili anifurahishe, na ndiyo, hata hivyo nilikuwa Mkristo. Nilimwamini Yesu, lakini sikufahamu chochote kuhusu kile ninachowazungumzia usiku wa leo. Unajua, kuna Wakristo wangapi wasio na furaha kwa sababu hawafahamu jinsi ya kukomaa katika Mungu? Si eti kwamba hawataki, hawajui jinsi ya kufanya hivyo. Na kwa kawaida jambo linapoanza kuwa chungu, tunaanza kulitoroka na kufikiri kwamba kuna kitu hakiko sawa na jambo hilo. Ndiyo maana nataka niwaambie wazi kwamba ninaposema jiachilie kwa Mungu, wakati wote kujiachilia humaanisha kuona uchungu kwanza, kisha raha baadaye. Kuifia nafsi yako wakati wote humaanisha kuona uchungu kwa nafsi yako, kisha furaha kubwa baadaye. Kusulubiwa wakati wote huja kabla ya kufufuka. Ijumaa wakati wote huja kabla ya Jumapili. Mnanisikia? Tunatoa kisha tunapokea, tunapanda kisha tunavuna. Haya yote yako kwenye Biblia. Hiyo ndiyo njia ya Mungu. Unapoishi maisha ya anasa na kujifikiria wewe peke yako, umekufa hata kama bado uko hai. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha huenda mambo yanaenda unavyotaka, lakini ndani ya nafsi yako umejaa kifo. Ni hisia mbaya sana. Ni kama vile Mungu aliniambia, unafikiri umeshinda lakini umeshindwa. Kisha nilijiuliza, ni kwa nini nilifanya hivyo? Mbona nilifanya kitendo hicho tena? Nilijua Dave alikuwa, niliumiza hisia zake, na basi ikanibidi nijaribu kwenda kula na yeye, na sikuwa sawa, na unajua nilikuwa nazongwa na hisia zinazotukabili tunapomkosea mtu. Basi hatimaye nilifikiri sawa, nitamwomba msamaha, na unajua alikuwa na ukarimu wa kunisamehe. Hata hivyo ni bora zaidi kujifunza kwamba si lazima mambo yaende unavyotaka kila wakati. Kuna mtu anaona anahitaji funzo hili usiku wa leo? Je, nina wasikilizaji wanaofaa au wasiofaa? Na je, nyinyi nyote hapo juu mnahitaji funzo hili usiku wa leo? Naona hapo juu. Wangapi kati yenu mnahitaji funzo hili? Haya, sawa. Nyinyi ni watu wa ajabu. Miaka mingi iliyopita, Mkristo mmoja mwenye ubinafsi na aliyejifikiria yeye peke yake alikuwa tayari anafunza Biblia. Nilikuwa na maono makubwa kwa maisha yangu. Singefika mahali nilipo kama singemwacha Mungu afanye kile alichotaka kufanya maishani mwangu. Wengi wameitwa, lakini wachache wameteuliwa. Watu wengi wanaweza kumfanyia Mungu mambo makubwa, Lakini lazima tukue ili tufanye hivyo, na si rahisi. Nitawaambia si rahisi, lakini ina manufaa makubwa. Nilikuwa nimelala kitandani siku moja nikijifikiria mimi tu kama ilivyokuwa kawaida yangu. Nilikuwa nikifanya mipango yangu, nilikuwa nafikiria jinsi nitamfanya mtu fulani anifanyie kazi fulani ili sinibidi niifanye mimi, na pia Dave asifanye ili aende kucheza golf au kitu kingine, unajua, kama kushinda na mimi siku nzima. Nilijifikiria mimi tu, nilijifikiria mimi tu, nilifikiria mambo ambayo watu wanifanyii na mambo wanayopaswa kunifanyia, na mimi je, na mimi je. Roho Mtakatifu alianza kuninenea na akasema, Joyce, unalala hapo ukijipangia siku yako yote. Unajua kwamba unapolala kitandani na uwe na fikira kama hizo asubuhi, tayari utakuwa na hisia mbaya hata kabla hujatoka kitandani. Tayari umeamua nikienda jikoni na nipate watoto wameacha sahani chafu za usiku uliopita hapo na hawakusafisha uchafu wao. Jamani, mnajua wengine wenu tayari mmefikiria nitakapofika nyumbani kutoka mkutano huu na nipate nyumba ni chafu. Jamani, haya basi, mbona usiseme tu nitaingia hapo na itakuwa ni kana kwamba sikuwa kwenye mkutano huu? Kisha kila mtu atafikiri mimi ni Mkristo bandia. Basi nikiwa nimelala hapo, Mungu alisema unajitayarisha kwa siku yako. Kisha nikawa na maono. Si maono hasa, bali nilisikia kitu moyoni mwangu. Alisema, Joyce, wewe ni kama roboti ndogo. Shetani anakuja na anaanza kutia fikira akilini mwako na anakutayarisha. Na akasema, mbele ya macho yangu wewe huwa uko hivi kila siku. Na mimi je, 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 na mimi je. Sawa, mjini Georgia mambo yalienda unavyotaka. Oh, jamani. Ni ajabu. Ni ajabu kile Mungu amefanya na roboti hiyo. Pia mimi nawapenda. Haya, hebu tuangalie Yohana wa kwanza 3:14. Ubinafsi ni sawa na kifo. Upendo ni sawa na uzima. Usijifikirie. Ukiwa kitandani asubuhi, fikiria kile unachoweza kumfanyia mtu mwingine. Mimi hufanyi hivyo siku hizi, huwa nachukua muda kila asubuhi nikifikiria kitu ninachoweza kumfanyia mtu mwingine siku hiyo, na kusudia kufanya hivyo. Si lazima nihisi kufanya hivyo. Nafikiria kuhusu kitu nilicho nacho ambacho naweza kutoa mtu nitakayekuwa naye siku hiyo na jinsi inaweza kuwa baraka. Mungu nisaidie nimtie moyo kila mtu nitakayekuwa naye leo. Unapaswa kufikiria jinsi ya kuwa baraka kwa watu. Wagalatia 6:10 inasema, tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. Wathesalonike wa kwanza 5:15 inasema, lifuateni lililo jema kwa watu wote. Lifuateni. Usingoje tu nafasi hiyo ije kwako, itafute, itafute kwa dhati. Shetani huogopa mtu anayetembea katika upendo. Hawezi kumtikisa mtu anayetembea katika upendo. Tunapaswa kutembea katika upendo wa kina. Tembea kwa dhati katika upendo. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu wa Kristo wenzetu. Yeye asiyependa, asiyekuwa na upendo wakati wote, akaa katika mauti, mauti ya kiroho. Wangapi kati yenu wameelewa hiyo? Acha niwasomee tena. Sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Sasa unajua, unapopenda watu hutawasengenya. Unapowapenda watu hutakuwa mwepesi wa kuwahukumu na kuwakashifu. Unapowapenda watu utasaidia kutosheleza mahitaji yao walionayo. Kwa hivyo nataka kuhakikisha tutamki tu neno hili la upendo ovyo ovyo. Oh, ndiyo, Bwana asifiwe, nakupenda na upendo wa Bwana. Unamkumbatia, unamkumbatia, unambusu, unambusu. Sitaki tena kusikia hayo. Sasa nenda mkumbatie mtu, mwambie unampenda na upendo wa Bwana. Basi unamfanyia nini mtu mwingine?
Uko wapi wakati mtu anakuhitaji? Sisi ni wepesi kiasi gani katika kuwahukumu na kuwakashifu wengine? Sisi ni wepesi kiasi gani katika kusamehe? Upendo husamehe. Upendo hauumizwi haraka. Upendo una subira. Upendo ni mkarimu. Tunaweza kuzungumza kuhusu upendo, lakini upendo ni zaidi ya mahubiri. Upendo hujidhihirisha katika mambo tunayowafanyia watu. Mambo tunayowafanyia watu. Si katika mambo wanayotufanyia, katika mambo tunayowafanyia. Watendeni watu kama mnavyotaka watendee nyinyi, si watendeni watu kama wanavyowatendea nyinyi. Sisi tunajua kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu wa Kristo wenzetu. Yeye asiyependa, asiyekuwa na upendo wakati wote, akaa katika mauti, mauti ya kiroho. Nitawaambia tu waziwazi, ikiwa unataka kuwa na furaha zaidi, wangapi kati yenu unataka kuwa na furaha zaidi? Basi nitawaambia njia moja ya kufanya hivyo ambayo ninawahakikishia ni kweli 100%. Wacha kujifikiria na badala yake uwe baraka kwa mtu mwingine. Tuko pamoja? Wacha kujifikiria na uwe baraka kwa mtu mwingine. Na kila wazo hili la lakini na mimi je, linapoingia akilini mwako, sema tu hapana, hapana. Mungu, nionyeshe mtu nayeweza kuwa baraka kwake. Kila siku unapojaribiwa kupoteza muda wako ukijionea huruma, sema hapana, hapana. Nitafia kujionea huruma. Sitapoteza siku nyingine nikiketi na kujionea huruma na kumwonea mtu mwingine wivu ambaye ana kile ninachotaka. Nitakuwa baraka kwa watu na Mungu atanishughulikia. Asante, asante, asante. Marko 8:31 hadi 36. Akaanza Yesu kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee. Sasa Yesu aliketi chini na wanafunzi wake na akasema, sikilizeni, nitateswa, nitajaribiwa, nitachoka, nitakataliwa, nitakufa na baada ya siku tatu nitafufuka tena. Basi huenda alipofikia mahali pa kuwaambia nitafufuka tena, tayari walikuwa wana tatizo na swala la kuteswa, na basi labda hawakumsikia. Naye alikuwa akinena hilo waziwazi bila kuficha. Haya, sikiliza kilichotokea. Na Petro akamshika mkono, wakaenda mahali faragani, huku akimtazama, akamgeukia Yesu na kumkazia macho na akaanza kumkemea. Na Mungu bado alimtumia Petro kwa njia kubwa. Kuna matumaini kwangu. Wangapi kati yenu wanaweza kusema kuna matumaini kwangu pia? Unajua kwa nini? Kwa sababu Petro alifanya hayo yote kwa sababu ya hofu. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro, akasema, nenda nyuma yangu Shetani. Alijua hata haikuwa Petro, Shetani ndiye alikuwa anafanya kazi kupitia hofu ya Petro. Hofu yake ya mateso, hofu yake ya kuteswa, hofu yake ya kupitia kitu chochote cha uchungu. Ni kitu cha ajabu jinsi mwili unaweza kujaribu kujitoa kutoka hali yoyote isiyo nzuri. Lakini nitawaambia kitu kimoja, siwaambii kitu chochote ambacho Mungu hajanilisha. Ninapowafunza na mimi najifunza pia. Nilijaribu kuchukua njia iliyo rahisi na nakwambia njia nyembamba hutuongoza kwenye uzima. Njia pana hutuongoza kwa kuangamizwa. Na katika njia nyembamba hakuna nafasi kwa mambo yangu ya kimwili na mambo yako ya kimwili, hayo lazima yaondolewe. Lakini inatuongoza kuishi maisha yenye thamani. Rudi nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Huko upande wa Mungu bali upande wa wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, asijifikirie, ajisahau na asizingatie kabisa nafsi yake na matakwa yake, ajitwike na msalaba wake anifuate. Sasa sikilizeni. Hiyo haimaanishi kwamba huwezi kuwa na kitu chochote unachotaka, kwamba huwezi kufanya chochote unachotaka kufanya. Haimaanishi huwezi kufurahia maisha yako. Isitoshe, inamaanisha kinyume na hayo, kwa sababu hili hapa jambo tunalopaswa kuelewa. Si kile tunachomiliki ndicho kinatuletea furaha, ni mtazamo wetu ndio hutuletea furaha. Na Mungu atakupatia vitu vizuri ikiwa utaweza kuwa na furaha, haijalishi kama unavyo vitu hivyo au la.
Mungu anaweza kukupa madaraka kazini, hiyo nafasi unayotaka, lakini atafanya hivyo wakati sababu zako za kuitaka zitakuwa sahihi, na wala si kwa sababu tu unataka kujihisi uko salama na ujihisi vizuri. Tuko duniani, lakini hatupaswi kuwa watu wa dunia. Katika Galatia 6:14 Paulo anasema ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Hiyo inamaanisha nini? Katika Galatia 2 alisema, lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili nao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Unamaanisha nini kwa kusema si wewe tena uliye hai? Unamaanisha nini kusema Kristo yu hai ndani yako? Alimaanisha alikuwa kitu kimoja na Mungu, kwamba Kristo aliye ndani yake ndiye alikuwa kiongozi wake. Yeye hakuwa anajiongoza. Alisema sehemu hii yangu ya kimwili sasa imekufa kabisa ili Mungu afanye kazi kupitia kwangu. Basi huwezi kuwa mfu bila kufa. Na huenda ikakushangaza kujua kwamba Paulo aliposema hivyo katika Galatia 2:20 ilikuwa ni baada ya miaka 20 tangu wokovu wake katika njia ya kwenda Dameski. Nilifurahi nilipojua hivyo, kwa sababu wakati mwingine shetani na hata watu hujaribu kutufanya tuone kwamba tukishaokoka Jumatatu, tukifikia Jumatano kila kitu kinapaswa kuwa sawa kabisa. Lakini tuko safarini na Mungu kutoka utukufu hadi utukufu, kidogo kidogo. Paulo alisema si kwamba nimekwisha kufika, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Sasa Biblia inatuambia tusipende dunia na vitu vya kidunia. Basi mimi napenda vitu hivyo. Wewe pia unavipenda, tusiseme wewe unatujifanya hatuvipendi. Napenda vitu maridadi. Paulo alimaanisha nini aliposema ulimwengu umesulubisha kwangu na mimi kwa ulimwengu? Naamini na moyo wangu wote kwamba Paulo alimaanisha hivi. Alimaanisha naweza kuwa na vitu na nivifurahie, lakini hata nisipokuwa navyo bado nitafurahia maisha yangu. Na si eti kwamba Mungu hataki kutupatia chochote, hataki vitu hivyo vitutawale. Tunaweza kutaka vitu lakini tusivitamani. Na tamaa hukufanya hivi, huiba furaha yako. Punde unapoanza kutamani kitu chochote, inaweza kuwa gari mpya, nyumba mpya, mtu fulani unayetaka kuwa na uhusiano naye, nafasi kazini, ghafla tamaa hiyo huiba furaha yako. Kisha unakuwa huwezi kuwa na furaha bila kuwa na kitu hicho. Lazima nifunge ndoa, lazima niwe na watoto, lazima niwe na nyumba mpya, lazima niwe na gari mpya, lazima niongeze madaraka, lazima, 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 lazima. Unajua sisi huishi kwenye nyumba nzuri na naifurahia, ni maridadi sana. Huwa nafurahia mazingira yangu zaidi nikiwa hapo. Lakini unajua nini, nimekuwa na furaha sana katika chumba changu cha hoteli. Ingawa si kizuri sana. Kina mkeka wa rangi ya samawati na nyeupe na viti vyekundu, na ni kama taa za bafuni hunifanye nionekane nina rangi ya manjano nikiwa huko ndani. Taa iliyo juu ya sinki hutoa sauti ya nyuki. Fani ya bafuni hutoa sauti kama ya simba. Sikilizeni. Furaha yako haiko katika mazingira yako. Ndiyo, nitafurahia kwenda nyumbani. Naweza waambia ukweli kwamba ingenibidi nitoke kwenye nyumba hiyo. Naweza kutoka na niende niishi kwenye flati na bado niwe na furaha. Ni sharti tuwe na uhusiano mzuri na Mungu na si na vitu. Ni sharti tuwe na uhusiano mzuri na vitu. Mpende Mungu, furahia vitu, lakini kamwe usiviache viwe muhimu kuliko Mungu. Kamwe usiviache viwe muhimu kuliko Mungu. Na punde unapofikiria kwamba huwezi kuwa na furaha bila kitu fulani, basi shetani anakutawala. Shikilia kila kitu kwa mkono mlegevu. Kuwa mtunzaji wa muda wala si mmiliki. Chochote ulicho nacho ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ikiwa atataka umrudishie, ni bora ukiachilie haraka. Tuko pamoja? Hiyo ndio moja ya sababu kwa nini kutoa ni muhimu sana. Mungu anapokuambia utoe kitu ulicho nacho, ikiwa huwezi kukitoa, basi kitu hicho kinakumiliki. Na ndiyo maana wakati mwingine Mungu atatuambia tutoe vitu fulani au tuachane na vitu fulani, na tunashindwa kuelewa kwa nini. Tunashindwa kabisa kuelewa kwa nini. Lakini anakujaribu tu ili aone umuhimu wa vitu hivyo kwako.
Hebu tuangazie Yohana wa kwanza, samahani, ni Timotheo wa kwanza. Ni vipi tunaweza kuwa duniani na tusiwe watu wa dunia? Ni sharti tusalie katika uhusiano unaofaa na dunia. Kama kuna madaraka unayotaka kazini, omba kuyahusu. Kuwa mfanyakazi mzuri, wape sababu ya kukuongeza madaraka. Omba, na ikiwa ni sawa, mwache Mungu akutendee. Na mtu mwingine akiipata, mfurahie. Mmesikia nilichosema? Mtu mwingine akiipata, mfurahie. Usije ukawa na stika ya Kikristo kwenye gari lako na msalaba mkubwa shingoni mwako, lakini ulalamike vikali kwa wafanyakazi wenzako eti kwa sababu mwenzako amepata kile ulichokuwa unataka. Timotheo wa kwanza 6:6, lakini utakatifu pamoja na kuridhika au kutosheka na kile ulicho nacho ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Usiishi maisha yako ukiwa unaabudu vitu ambavyo hutatoka navyo duniani. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Sasa usishikwe na wasiwasi, hiyo haimaanishi Mungu anataka uwe tu na chakula na nguo peke yake. Lakini najua watu wengi walio duniani leo ambao watafurahi sana kuwa na angalau chakula. Najua watu ambao wanaweza kuona ni muujiza kama mtu angekuja tu na awachimbie kisima kijijini mwao, ili siwalazimu kutembea saa 6 kila siku kuteka maji machafu yaliyojaa wadudu. Kusema ukweli, tumekuwa na vitu vingi sana katika maisha yetu huku magharibi, kiasi kwamba vitu hivyo vimetuharibu. Na ndio maana ni muhimu sana kwetu tusiache vitu hivyo vitutawale. Sisemi Mungu hataki kutubariki. Kama Mungu angetaka kubariki mtu yeyote, mbona isiwe sisi watoto wake? Naamini kwamba Mungu anasema sisi ndio kichwa wala sio mkia, tuko juu wala si chini, tutatoa kwa mataifa mengi, si lazima tuombeombe. Nafikiri nataka tuwe na uadilifu, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mambo mazuri ya Roho Mtakatifu ni watoto wa Mungu. Lakini hataki iwe lazima tuwe na vitu hivyo ili tuwe na furaha. Na ikiwa huwezi kuwa na furaha bila vitu hivyo, basi naweza kukuambia hutakuwa na furaha hata ukiwa navyo. Ikiwa huwezi kuwa na furaha ukiwa bondeni, hutakuwa na furaha ukiwa juu ya mlima. Na najua baadhi yenu hamuniamini, mnafikiri kama ningeweza tu kupata kitu hiki ningekuwa na furaha. Nimekuwa nikifuata ndoto hiyo kwa kama ningeweza tu kufanya jambo hili ningekuwa na furaha. Kama ningeweza tu, kama ingebidi nifanye jambo hili ningekuwa na furaha. Kama ndivyo angefanya hili ningekuwa na furaha. Kama watoto wangefanya hivi ningekuwa na furaha. Na wakati mwingine inambidi Mungu akupe vitu fulani ili akuonyeshe kwamba vitu hivyo havitakuletea furaha. Wangapi kati yenu wamewahi kupitia jambo hilo? Unapata kitu fulani kinakusisimua kidogo, kisha unahisi bado huna furaha. Kwa nini? Kwa sababu tatizo si kile tunachomiliki au tusichomiliki, tatizo liko ndani yetu. Mtazamo wa kuwa na shukrani hukuletea furaha na hukufanya ushukuru. Nimekuwa nikiamka asubuhi na kabla sijatoka kitandani namwambia Mungu, asante Mungu kwamba naweza kutembea na kuzungumza na kuona na kusikia, kwamba naweza kutoa miguu yangu kitandani na niyaweke sakafuni na niondoke kitandani. Na najua kuna watu wanaotutazama kwenye runinga ambao hawawezi kufanya hivyo, lakini unaweza kumshukuru Mungu kwa kitu kingine. Sisi wote tunaweza kushukuru kwa kitu fulani, na moyo ulio na shukrani hukufanya uridhike. Na kuridhika ni kitu kizuri sana kwa Mungu. Napenda kile Mtume Paulo alisema, nimejifunza kuridhika. Hakikuwa kitu kilichowekwa ndani yake, alijifunza kuridhika. Alisema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba. Ni wakati wa kuwa na furaha. Najihisi nataka kuwa mama yenu usiku wa leo. Ningependa kuja hapo chini na niwashike wengi wenu na niwatikise kidogo. Ili niwaambie, elewa hili. Elewa, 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 elewa. Mwaka mwingine usipite ukiwa bado unazunguka zunguka mlima ule ule, unafukuzana na ndoto moja bandia baada ya nyingine baada ya nyingine, na unafikiri hiyo itakata kiu chako, lakini haitafanya hivyo. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, Na hayo yote mtazidishiwa. Kuwa kitu kimoja na Mungu. Mungu, mapenzi yako yatimizwe, wala si yangu. Mungu, nifundishe, ikiwa siwezi kusema kitu chema, nifunge kinywa changu. Nifundishe kutohukumu na kutokashifu na kutokuwa na mtazamo mbaya. Mungu, nataka kubadilika, nataka kubadilika. Nisamehe kwa vile wakati wote mimi hukuomba umbadilishe mtu mwingine. Nibadilishe. Nibadilishe, nifanye niwe. Nataka ujivunie kwa ajili yangu. Wangapi kati yenu wanataka Mungu ajivunie kwa ajili yenu? Biblia inasema kwamba sisi ni wawakilishi wa Mungu duniani, kwamba Mungu anazungumza na dunia kupitia sisi. Hilo ni jukumu la ajabu kweli.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.